Ikiwa kila itwayo leo historia mpya zinaandikwa, basi tarehe 30 ni kesho tu hapo ambapo historia nyingine inakwenda kuandikwa. Young Africans Sports Club akiwa anaongoza ligi ya NBC akimkaribisha Simba Sports Club ambaye hivi punde tu ana kumbukumbu ya kutolewa katika michuano ya kombe la shirikisho barani Afrika. Anakwenda kulipa kisasi, anakwenda kupunguza machungu mbele ya Yanga, ama Yanga anaendeleza ubabe wako kuwa unbeaten siku ya kesho. Basi yote haya yataongelewa mara baada ya dakika 90 kutamatika. Commentator James Samwel yupo hapa nami nipo naye kuweza kuzungumza machache kuhusiana na mchezo huu, ambaye atashika pia kipaza sauti kukusimulia wewe kile ambacho kinajiri na kukuchambulia akishirikiana na Hashim Salim Iwe wa Azam TV. Karibu zungumza na James Samwel. James, kwema?
Fresh, mambo vipi?
Nipe sasa tano mkono wa kushoto kwa sababu mkono wangu wa kulia umeshika mic.
Niambie.
Kwema?
Fresh.
Nimefurahi nimekuona Afrika Kusini, mambo yalikuwa vizuri, ulitembea na Simba Sports Club, uli-update kile ambacho kilikuwa kinaendelea. Ni kwa sababu ya kazi ama ulikuwa na morali tu ya kutazama soka kule Afrika Kusini?
Kwanza ni kazi kwa sababu niliaminiwa na kampuni na nilitakiwa nifanye kile ambacho kampuni imekuwa ikifanya. Azam TV imeset standard yake. So unapoaminiwa kwenda kufanya kile ambacho wamekutuma, unatakiwa upite kwenye hiyo njia. So nilikuwa nafanya majukumu yangu, lakini vile vile nilikuwa naiwakilisha kampuni yangu. Na ndio maana nilikuwa pale, kuna viongozi wengi walikuwa viongozi wa nchi akiwemo Mheshimiwa Balozi pale, walikuwepo viongozi wa serikali ambao serikali iliwakilishwa na mkurugenzi wa michezo Yusuf Singo. Alinifuata pembeni off mic akawa ananiambia kuna nini, yani mimi nilidhani utakuwa muoga labda utakaa pembeni. Nikamwambia siwezi kuwa muoga nikakaa pembeni kwa sababu mimi ni mwandishi na kwenye uandishi kuna vingi tunavyofunzwa. Kuna miiko ya kazi yetu, lakini vile vile kuna nyakati sisi tunatakiwa tufahamu miongozo ya kazi yetu, tofauti na mtu ambaye yule aliyekuwa ananizuia ni mlinzi na alikuwa anafuata miongozo ya kazi yake. Mimi ni mwandishi. Tukio kama lile kwangu lilikuwa ni habari. Nilikuwa nafuata miongozo ya kazi yangu, na ndio maana nilikuwa namwambia do your work and me I do my work.
I do my work.
So kulikuwa na purukushani kidogo, kameramani wangu akawa anataka kuondoka, nikawa namwambia hiki tunachokutana nacho ndio habari yenyewe.
Ndio habari yenyewe, unataka kwenda wapi?
Kesho na kesho kutwa tutatakiwa tukaripoti vitani. Kwenye scenario za namna hii watu wana set mitambo na unajua kabisa yani kwamba hapa mtu tukikaa vibaya tunaweza tukapigwa bomu, tukapigwa risasi. So muda mwingine sio tukae tu tunaripoti mambo ambayo ni ya furaha, ambayo hayana challenge. Lakini kwangu ilikuwa ni moja kati ya kitu ambacho ni career booster. Mimi naamini kuna kitu kimeongezeka kwangu kwenye kufanya ile kazi. Nimekuwa nikifanya reporting kwenye maeneo ambayo yako comfortable kabisa. Kwenye scenario za namna ile zilikuwa nazikosa, lakini imeongeza kitu kwangu. Mimi mwenyewe nahisi kwamba nilifanya kile ambacho kampuni yangu iliamini nimekifanya, lakini vile vile kwa Watanzania nilifanikiwa kuwajuza. Yani watu wako mile nyingi sana kutokea pale ambapo matukio yalikuwa yanatokea, lakini walikuwa wanapata azifu wako vile, kwa sababu nijitahidi kwenda na kila nukta nijaribu kuwaambia, na kiukweli tuliweza kufanikiwa mpaka mwisho wa siku tukafika kwenye pitch. Ya kwenye pitch sasa tuliacha kwenye pitch.
Niwaachie wenyewe kwanza.
Kazi yangu ilikuwa ni kuripoti kwa sababu nje live ilionyesha Simba wakiingia na wakiingia, lakini vitu vilivyokuwa vina nani, kamera ambazo zinaonyesha mechi hawaonyeshi. Kwa kazi yangu mimi kwenda kuambatana na timu ilikuwa ni kukufanya kuona wewe vile ambavyo TV kwa wakati ule ambapo CAF watakuwa wamenunua airtime na kufanya wewe utazame, hauwezi kuviona. Kwa hiyo nadhani kama unakuja kuniambia vitu ambavyo kama ningeamua kukaa navyo tu hivi nije nikusimulie tu hivi, sidhani kama tungekuwa tunasema nilikuwa nafanya kazi yangu. Kwa hiyo nilikuwa nafanya kazi ya kuhabarisha, na wakati ule nilikuwa nahabarisha whether ni vitendo vya furaha, vitendo vya huzuni ama vitendo vya kusikitisha. Ama journalist.
Good enough, umetoka kuripoti tukio kubwa la Simba dhidi ya Orlando Pirates Afrika Kusini, unaripoti tena tukio kubwa la kihistoria hapa nyumbani Tanzania, kwa maana ukitangaza sasa hivi sio tena ukiripoti, ukiwa commentator namba 2, akiwa ukiongozwa na Hashim Salim Ibwe. Niambie, umetangaza mechi nyingi sana za dabi. Hii ulivyosikia nafasi yako ipo pale katika kucommentate, kipi kilikuja kichwani?
Kilichokuja kichwani ni kile kile, yani imani ya waajiri wangu kwangu.
Na moja kwa moja ni kwamba inakuja kutokana na historia. Labda kile ambacho niliwahi kukifanya nyuma ndio kimeendelea kusababisha kwamba natakiwa kwa leo niwepo tena. So kwanza nashukuru kwa wote, lakini vile vile waajiri hawachagui tu bahati mbaya. Inamaanisha wale ambao huwa tunafanya kazi kwa ajili yao na wenyewe kuna feedback huwa wanairudisha ofisini. Kwa nashukuru kwa yoyote yule ambaye ali request kwa namna yoyote ile, au aliniambia mimi mwenyewe binafsi, alituma kwenye page za kampuni, alifanyaje. Inawezekana sasa ilikuwa ni ratiba yangu, kama tulivyokuwa wengi tunafanya hizo kazi za kupendeza. Nashukuru na naheshimu, lakini kwa wakati huu wao waliona mimi nastahili kuja kuingia pale. Kwa asante, mimi naweza nikasema ndo neno hilo, na nina deni kwa sababu wamenikopesha imani, natakiwa niwalipe uwezo. Kwa hiyo promise kesho mimi kwangu niko vizuri na mpaka sasa hivi ninavyozungumza na wewe, lakini na imani pia Mwenyezi Mungu atakuwa upande wangu kiafya, sauti, kila kitu nitakuwa vizuri. Akili yangu kwenye kukumbuka mambo, akili yangu kwenye kufanya kile kinachofurahisha na kufanya kwa mujibu wa mipaka yangu. I believe nitakifanya kilicho bora kama ambavyo nimekuwa nikifanya mara zote.
Insha Allah. Mechi iliyopita, dabi iliyopita hapa hapa ikiwa ni mechi ya ufunguzi, alicheza Simba na Yanga, mechi ya kombe ngao ya hisani. Ulitangaza pia goli la Fiston Kalala Mayele baada ya Shemwibo kutia usuli pale na wewe ukaongezea mambo. Niambie, unatamani ama unahisi yatawezekana yatatangazwa magoli mengi kesho?
Ninaiona mechi ambayo haitakuwa na mtu ambaye anataka kulinda. Ni mechi ya kutafuta heshima. Unadhani Yanga kwa michezo 10 aliyobakiwa nayo, kwa spidi aliyokuwa nayo, ubora aliokuwa nao kuanzia technical mpaka kwa wachezaji, kuna uwezekano kweli wa kupoteza ile kombe? Yaani unaona kabisa kwamba Yanga kuna sehemu atateleza. Inawezekana mathematical kwamba hesabu hizi zinaonyesha kabisa Simba ana uwezo wa kukaa on top. Lakini je, Yanga hii unavyoitazama inakupa hiyo taswira kwamba kuna mahali watateleza? Yes? Yani wanaenda kucheza na Simba na unaona kabisa kuna asilimia kadhaa Yanga anaweza akawa step kadhaa mbele ya Simba. Je, Mbeya City? Je, let's say timu ambazo zilikuwa zinachukuliwa kuweza kuizuia Mtibwa, nani wanao struggle huko behind ni ngumu. Unaona Simba akiwa anaenda kucheza na Yanga baada ya kuonekana kwamba huu msimu umeonekana kuwa mgumu sana kwake, atakuja kusema kwamba nikupe heshima ya kusema una uwezekano wa kuchukua kombe, lakini nenda na heshima ya kunifunga. Kwa ubora wa wachezaji kuna ile self motivation tu, hata kama haitakuwa watu watahamasishana sana. Hii ni dabi, hii ni mechi ya heshima, hii ni mechi ambayo inahusisha mitaa, hii inahusisha utamaduni wa watu ambao wamekuwa hapa na hapa. Unajua kwetu kidogo labda imekuwa wide, imeweza kuclose boundary za mikoa, lakini tafsiri ya dabi ni watu ambao watu wako hivi close, ndio hizi team zipo. Ukivuka barabara moja tu ndio inawatenganisha pale Kariakoo, kwamba hawa wako Msimbazi, hawa huku wako kule chini Twiga na Jangwani. Kwa hiyo unaona kabisa yani kwamba ni mchezo ambao una viashiria vya kusema ni kufa na kupona. Kaliba ya wachezaji waliokuwepo, uliona wachezaji wa Simba namna ambavyo walijitoa kwenye mechi iliyopita ya Orlando Pirates. Leo wanakuja kukabiliana na Yanga. Unadhani licha kwamba wamepigwa gap, wanakaa nyuma wakianza kusema kwamba Yanga ni bora kuliko sisi? Wana deni, wanaamini kwamba kwa wanasimba tumewaangusha, labda wameongoza kwa muda mrefu Yanga na wanaonekana kabisa wanaelekea kwenda kuchukua taji baada ya ukame wa muda mrefu. Je, kwenye mechi watakubali taji liondoke na heshima iondoke? Ndio kitu ambacho mimi nakiona kwamba akitakuja na defense mind, kila mtu atakuja na attacking mind, kwa sababu Yanga naamini hata kama nikipoteza mchezo bado na namba ambazo zinaziwezesha kuzilinda na nikachukua kombe. Kwa nini sasa nisijiachie hapa nikacheza vyema ili nichukue? Unajua kuna mechi za mahesabu. Ingekuwa ni gap ni point 3, Yanga angesema hata sare tu inanitosha ili niongeze ili gap, kwa sababu yeye akinifunga inamaanisha tuna tie na race itasubiri nani ambaye atateleza wakati gani. Lakini gap takriban point 13 huko, labda licha ya kwamba kuna mchezo mmoja mbele. Kwa hata kama Simba anashinda hiyo mechi inamaanisha kuna gap la point 10 tu. Aya, Yanga let's say anapoteza gap la point 7. Yanga atakubali kwamba niende nikalinde kwa sababu eti na gap la point 7? Atataka kuwaburudisha watu wake, atataka kwenda kuwaonyesha kwamba Sikufanya bahati mbaya kuwa hapa nilipo. Simba atakubaliana na hiyo hali. Ndio uzuri ambao sisi, mimi, wewe, yule pale anausubiri, yule ambaye yuko nyumbani, yule ambaye atakuja taifa anausubiri. Kwa hiyo mimi naamini Nabi atafunguka na mimi naamini Pablo atafunguka, na hicho ambacho mimi let's say na Hashim tutakuwa tunakisubiri ili tuweze kutia nakshi na yale maneno ambayo yatakuwa yanamfanya mtu apate burudani ya pili baada ya macho kuwa yanatazama, alafu then masikio yanatutegemea sisi. Kwa hiyo kwenye kututegemea tunahitaji tuone kile ambacho kinatafutwa kwa wanaume 22 kupambana mle kinapatikana, nacho ni neti kuitika.
James, tukiwa tunamalizia hapa, Fiston Kalala Mayele anatajwa sana kwenye dabi hii kuliko hata wachezaji wa Simba. Magazeti mengi ameandika habari za Fiston Mayele na in numbers. Magazeti mengi ameandika habari za Fiston Mayele. Anatajwa sana Fiston Mayele kwenye mchezo huu wa dabi. Unaona nini kutoka kwa Fiston Mayele dhidi ya Simba?
Anatajwa sana kwa sababu ndio yuko kwenye form. Anatajwa sana kwa sababu ndio mchezaji inawezekana hatari kuliko mchezaji yoyote kwa mujibu wa namba currently. Si vibaya anazungumzwa na si makosa watu kufanya hicho anachokifanya. Consistency aliyokuwa nayo, unataka twende tukamzungumzie nani? Unataka watu wamzungumzie nani? Watamzungumzia yeye kwa sababu yeye ndio anafanya vizuri kwa wakati huo. Tazama mechi ngapi ambazo amefunga recently, lakini na yeye pia amewapa watu sababu ya kumzungumza kwa kufanya kwake vizuri. Lakini kuna interview moja pia alisema kwamba yeye alikuwa na madeni na watu wawili tu. So mimi nilikuwa najiuliza binafsi, mbona Mayele amecheza na Mbeya City aje nani, lakini akawataja Namungo ambao mechi iliyopita aliwafunga, akawataja na Simba.
Lakini wengine yeye ameshawahi kuwafunga, ndio maana watu wanajiuliza pia.
Simba ameshawahi kuwafunga. Lakini sasa inawezekana kwenye ile dabi ambayo ilipita Inonga alionyesha ishara ya kuonesha hapa mimi nikiwepo hakuna hii. Sasa yeye inawezekana kile alikiweka akujibu kwa wakati ule, akaja kujibu baadaye kwamba bana, inawezekana Inonga kasahau. Mimi nishawahi kucheza mechi hapa, licha ya kwamba pale nadhani nakumbuka kile kipindi alicheza kuna beki wa Simba alianza akaumia akaingia Nyoni. Alicheza na nani na akaingia nani huyu Kennedy Juma, akacheza na Onyango ile 1-0 ambayo walifungwa Simba kombe la Hisani. Yeye Mayele alifunga. Lakini inawezekana pale labda kwa kuwa Inonga alikuwa bado hajaanza kuaminika na nini hakuwepo, lakini Inonga alipopata ile mechi wakatoka goalless na akaonyesha kwamba mimi nikiwepo hapa hii haipo. Inawezekana sasa Mayele ameweka kwenye akili kwamba sasa twende pale, na sio ajabu yani duniani tunaona hivyo vitu. Mimi nakumbuka kuna nyakati timu yangu Manchester ilikuwa inaenda kucheza na Madrid zamani, ni kama 2002 2003 hivi.
Umetaja Manchester hapo.
Fabien Barthez akiwa golini akaanza kuaminisha watu, si tutawanyoosha tu kwa sababu huyo Ronaldo hajawahi kunifunga, sio CR7 Delima.
Delima.
Yes, El Phenomena hajawahi kunifunga. Na kipindi hicho kikumbuka historia 98 wao walichukua ubingwa wakimpiga Brazil na Fabian kwa golini, Ronaldo kijana mdogo sana nyakati hizo hivyo. Lakini tulivyoenda kwenye pitch, jamaa aliokota, zilikuwa ni tatu zile ameokota mipira pale nyuma pale, afu Trafford pale pale. Nakumbuka kina Beckham walikuwa wanajitahidi kurudisha rudisha, lakini mambo yalikuwa ni magumu na Madrid akafanikiwa kupita. Kwa hiyo battle za maneno zimekuwa zikijitokeza tu, sio hapa, ndio burudani yenyewe na ndio ukubwa wenyewe ambao sisi tunautafuta, kwamba wachezaji wenyewe watengeneze mechi, na kweli mechi ziko nyingi mle. Unakumbuka kulikuwa na mechi ya Mohamed Hussein na Tuisila.
Yeah.
Yes, hizo japo wao hatukuwasikia wakifikia kwenye battle, lakini
Onyango pia na Tuisila.
Onyango na Tuisila, lakini huyu Inonga kaonyesha kabisa kile kitendo ambacho kimedumu miaka mingi. Mayele sasa akaja kukumbusha tu kwa kuzungumza kwamba bana, mimi nina deni na watu, katika watu nina deni nao na Namungo afu na Simba.
Na Simba ambao kuna Inonga humo ndani.
Namungo akamalizana nao. Sasa na Simba hiyo kesho, alafu then na Inonga una expect tu atakuwepo kwa sababu yuko fit, tumemuona licha kwamba mechi iliyopita alikuwa na bahati mbaya kwenye kukosa miongoni mwa mikwaju ya penalty ambayo Simba walikosa. Sasa anaenda kukutana na Mayele. Ni watu ambao wanafahamiana hawa, wote ni Kongole na wote hao walikuwa wanacheza ligi moja licha ya kwamba walikuwa wanacheza timu tofauti, AC Vita na DC Motema Pembe.
Wote walikuwepo kwenye ligi ya Kongo. Sasa wote ni msimu wao wa kwanza Tanzania. Na wote wanaonekana kufanya vizuri. Inonga ana kitalu chake pale Simba. Yani kwamba yani wewe pambana pambana hapa utanitafutia mtu ambaye nitacheza nao. Mayele yani ni ufalme, yani saizi inawezekana yani watu wakakwambia twende hata kwenye mkutano, chagua kati ya mwenyekiti fulani na Mayele, watu wakaseme tu tumpe Mayele. Na hiyo ni kutokana na burudani ambayo anawapa. Kwa hiyo mimi sioni kama ni vibaya namna ambavyo Mayele amezungumzwa na yeye alichokizungumza, lakini kesho kwenye pitch tutashuhudia nani ambaye atakuwa na uwezo wa kufanya blocking, nani atafanya tackle, nani ana uwezo wa kuidhibiti ya kumdhibiti mwenzake. Kwa maana mshambuliaji akiwa anatafuta mbinu ya kumkimbia beki na beki akiwa anatafuta mbinu za kumdhibiti mshambuliaji.
Oh, in! Wow.